Na mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu tena siku nyingine, siku hii ya leo ambayo niko nimejiandaa Official Rose D kama ilivyo kawaida katika kuhabarisha habari mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, right? Leo tuko na story ambayo Hamisa Mobetto amemjibu kwa dharau Lulu, siwezi kuacha kuwasiliana na Majizo eti kisa ameoa. Mimi ni Official Rose D na hii ni Biomedia, nikukumbusha kushare, kulike, kusubscribe, itakuwa inapendeza ile kinoma neo. Leo tunaangazia taarifa ambayo mwanamitindo lakini pia mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Tanzania mwanadada Hamisa Mobetto, yeye ameibuka tena na kuweka wazi msimamo wake juu ya uhusiano wa mawasiliano alionayo na Majizo, ambaye huyu Majizo huyu ni baba wa mtoto wake Hamisa Mobetto, binti yake yule wa kwanza, si ndio? So kupitia mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Hamisa hivi karibuni, Hamisa bana yeye amefunguka kuwa kiukweli hawezi kukatisha kuwasiliana na Majizo eti kwa sababu ya ndoa yake. Hapana, hawezi. Nipite na nukuu ya mwanadada Hamisa, anasema, mimi na Majizo lazima tuongee kwa ajili ya mtoto wetu, alisema Hamisa kwa msisitizo wa hali ya juu. Anaongeza anasema, ni kweli kuna kipindi tulikaa kwa muda bila kuongea wala kusalimiana, lakini baadaye nikaona tu ni ujinga, tunamuumiza tu mtoto. Kwa nini tusisalimiane? Au Majizo asiwe karibu na mtoto wake kisa ameoa? Anajiuliza kijiswali mwanadada Hamisa Mobetto. Na Hamisa bana aliendelea kuhoji kwamba wangapi wameoa lakini bado wanaangalia watoto wao. Kwa hiyo kwa mimi nitabaki kuongea na baba wa mtoto wangu kwa sababu ya maslahi ya mtoto wetu na si vinginevyo. Kauli yake mwanadada Hamisa Mobetto imepokelewa kwa mitazamo tofauti tofauti mitandaoni. Baadhi wameonekana kumuunga mkono Hamisa kwamba analinda haki ya mtoto wake, lakini wengine wakahisi kuwa ndoa za watu zinapaswa kuheshimiwa zaidi. So kile ambacho anakifanya Hamisa ukilinganisha kwamba Majizo right now ni mume wa mtu, ana ndoa yake na mwanadada Lulu, basi Hamisa anachokifanya sio poa. Lakini ukiangalia kwa upande wa Hamisa Mobetto pia ana ndoa yake. Sasa why? So liko swali ambalo mimi ninakuacha nalo pia mtazamaji wa Biomedia ili uweze kujiuliza. Je, ni sahihi kuendelea kuwa na ukaribu na mzazi mwenzako eti kisa tu ni kigezo cha kulea mtoto, hata kama mpenzi au mwenza mpya ambaye yuko naye hataki? Kwa sababu Hamisa ana mume mpya, lakini pia Majizo ana mkewe, ana ndoa yake. Sasa hiki ambacho tunaendelea kukiona kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni mijadala mipya ambayo imeweza kuibuka. Je, hii inakuwa ni sahihi ama Hamisa anakosea? Na anaonekana kumjibu mwanadada Lulu kwa dharau kisa tu Lulu bana inaonekana hataki Majizo awe na mawasiliano na Hamisa Mobetto. Jibu linatumwa kwake moja kwa moja na kuibua mijadala mingi mitandaoni kwamba hii imekaaje kitaalamu. Wewe unawasiliana na mzazi mwenzako kisa mtoto ama mambo yanatakiwa yawe vipi? Hii ni Biomedia, endelea kushare, kusubscribe, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Uwe na wakati mwema, endelea kusalia nasi kwa ajili ya update mbalimbali.